Kuomba jinsi ikupasavyo, ikiwa ni sehemu ya 10. Niwashukuru wote ambao wamefuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya 10. Nina imani ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo umejifundisha kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya 10. Kile ambacho nalenga kama mtumishi wa Mungu ni kwamba usije ukaingia kwenye maombi ama ukaomba ukakosa majibu kwenye maisha yako. Na ikitokea kwamba umekosa majibu, basi ikue unajua ni kwa nini umekosa majibu. Wajua watu wengi wameomba sana mpaka wakakata tamaa, kwa sababu si eti kwamba Mungu hafai kukupea kile ambacho unakihitaji. Mungu anatamani sana akupe kile ambacho unakihitaji. Ni kama vile ukiwa baba na uko na mtoto mahali, yule mtoto akikuomba kitu lakini ukaona kwamba hauna uwezo wa kumpea kile kitu, kiukweli kama baba huwa hujisikiangi vizuri, ama kama mama huwa haujisikiangi vizuri hata kidogo. Naye Mungu yuko hivyo hivyo. Wakati ule unapoomba chochote kwa Mungu na inakuwa Mungu anaona kwa sababu haujajua kuomba kwa jinsi ikupasavyo. Umeokoka ndio, lakini kile kitu hujakipata. Uko mgonjwa sana, lakini kile ambacho unahitaji ni uponyaji, lakini unashangaa kwamba umeomba haujapona hata kidogo. Huwa Mungu inamuuma sana, haiko sawa kwake. Na ndio maana mara nyingi Mungu ameleta watumishi wa Mungu, ndio wale watumishi wa Mungu wafundishe watu namna ya kuomba kwa jinsi iwapasavyo. Maandiko yanasema hata mnaomba lakini hampewi, kwa sababu mnaomba vibaya ili kuvitumia kwa tamaa zenu. Kuna kuomba lakini pia kuna kuomba vibaya. Kuna watu walioomba sana. Mtu unaona kwamba anaenda anafunga kwa siku 40. Ako kwenye mfungo wa siku 40, lakini akitoka pale wa kawaida kabisa. Hakuna kitu kimetokea kwake. Na si eti kwamba kitakuja kutokea, hapana, hakitatokea kwa sababu huyu mtu ameomba akiwa ana ufahamu fulani. Kuna vitu hajafahamu. Na hao watu ndio watu wale ambao wakianza kukata tamaa na Mungu, utawapata wakiwa ma-antichrist wabaya sana. Kwa sababu huyu mtu amejaribu kabisa vile inawezekana na amejaribu namna vile anajua, inakuwa haijawezekana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, lakini waaminini watumishi wake ndipo mtakapofanikiwa. Kuna mafanikio mengine ambao unahitaji uyaendee kwa mtumishi wako ambaye anakufundisha neno, ambaye ni yule mtumishi ambaye ni baba wako wa kiroho. Unafaa kuyaendea kwake, kwa sababu kwa namna ya kwako vile ulivyo, labda wewe ni mtoto wa kiroho, kuna mambo hujayaelewa. Hapo ndio sasa unafaa ujue kwamba kuna vitu zingine utachelewa sana kama ukiamua wewe kama wewe uzitafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi hapa nimeingia kwenye nafasi yangu ili kuhakikisha kwamba nimefundisha mambo fulani ambayo yatakusaidia ili ukiomba maombi yako tena na tena ili upate majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hii itakuwa ndio sehemu ya mwisho. Ilikuwa ni ile sehemu ya 6, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu amenifunulia mambo mengi kuhusiana na maombi, ina maana kwamba kuna watu wengi ambao wangehitaji hii series ifike kwao. Kuna watu wengi ambao Mungu angehitaji wajifundishe kupitia kwa hili somo. Ndio maana Mungu amenifunulia zaidi na zaidi ili kwamba ukapate kufaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nafundisha bado hiyo topic ikiwa ni mwendelezo ambayo inasema kuomba kwa jinsi ikupasavyo. Na nilikuwa nimefundisha kwenye sehemu ambayo imepita, kakwambia kwamba watu ama baada ya kuwa umeomba Mungu, Mungu kile ambacho anakifanyanga huwa anakuletea mtu sahihi ambaye ako na kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeomba ili ukue kiroho ama ujue kuomba. Kile ambacho Mungu anafanyanga huwa anakuletea mtu karibu ambaye yule mtu atakufundisha vile ambavyo utakuwa kiroho. Yule mtu ambaye atakufundisha namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuletea mtu ambaye ako na kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hivyo Mungu akitaka kufanya chochote hapa duniani huwa anatumia mwanadamu. Anatumia mtu, maana mbingu ni za wanadamu, lakini Bwana, mbingu ni za Bwana, ni za Mungu, lakini nchi ni ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu alipoamua kuja hapa duniani ili atukomboe, alikuja kama mwanadamu wa kawaida ili atukomboe, maana hapa duniani ni kwa wanadamu, nielewa. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo lingine ambalo litakusaidia ili uombe kwa namna ama jinsi ikupasavyo na upate majibu yako, ni pale ambapo utaelewa kwamba unaweza ukaomba maombi lakini maombi yako yakakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiweka kwa akili yako kwamba kuna wakati unaweza ukaomba maombi lakini maombi yako yakapata rejection ya namna fulani, hapo itakuwa ni vizuri sana ukaomba kwa namna ambayo inakupaswa. Sasa ukiona maombi yako yanakataliwa, umeomba ndio vizuri, lakini maombi yako yanakataliwa, inakuanga ni sababu kuu tatu. Watu wengi wanajuanga sababu moja, na hapo ndio watu wengi wanakwama. Ukiona maombi yako umeomba na yanakataliwa, sababu ya kwanza ambayo unafaa kuiangalia ni kwamba hiki ambacho ninakihitaji niko na uelewa wa kutosha wa kuwa nacho, niko na nguvu ya kutosha ya kuwa nacho, niko na maandalizi ya kutosha ya kuwa na hicho kitu. Maana kuna vitu ambavyo utaomba ndio, lakini Mungu anakukataza kwa sababu akiangalia ndani yako huna uwezo wa kutosha wa kumiliki kile kitu. Ndio maana Mungu, maandiko anasema kwamba awezaye kufanya mambo makubwa kwa kadri ya uwezo ama nguvu zilizomo ndani yetu. Kwa hivyo Mungu anataka ushirikiano wa maandalizi ya nguvu iliyo ndani yako ili Mungu akutendee. Kuna vitu zingine ambazo Mungu akikutendea ndio zitakuua. Kwa hivyo Mungu anaamua akatane na maombi yako. Anaangalia, anaona kwamba hiki kitu huyu mtu nikimpea ndio kitasababisha atoke kwa wokovu. Kwa hivyo Mungu anaamua akatane na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokuwa pale msalaba, alipokuwa karibu kuja kusulubiwa, maandiko anasema ya kwamba alimwambia Mungu, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Sasa hii ni sababu ya pili kwamba Mungu anaweza akaangalia akaona kile unachokiomba ni kidogo kuliko kile ambacho unatakiwa kuwa nacho. Yesu alikuwa anaomba ili kikombe kimuondokee, lakini Mungu akiangalia anaona huyu mtu ako na uwezo wa kukunywa kile kikombe, ako na uwezo wa kuliendea lile jambo. Kwa hivyo akamkataza kukiondosha kikombe, lakini akamruhusu sasa aendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna wakati Mungu akikuangalia hivi anaona uko na uwezo wa kutosha wa kumiliki kitu kikubwa, lakini wewe unaomba kitu kidogo. Hiki kidogo atakukataza, lakini hiki kikubwa ndio atakupea. Ndio maana kuna wakati Mungu anaweza akakukataza unachokihitaji, lakini akakupea kile ambacho unastahiki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sababu ya kwanza ukiona maombi yako yanakataliwa, sababu ya kwanza inakuanga ni kwamba unachokiomba ni kidogo kuliko kile unafaa kuwa nacho, ama unachokiomba ni kikubwa kuliko kile unafaa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sababu mbili, lakini sababu ya mwisho ni ile ambao watu wengi wanaijua kwamba ukiona maombi yako yanakataliwa, sababu inakuanga ni kwamba kuna vita ambayo inatokea kiroho ambayo inazuia kile ambacho unataka kuwa nacho. Mara nyingi huwa inatokea, lakini sio kila wakati. Nimekuambia kuna sababu zingine, na ndio hizo nimetaja hapo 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 kabla sijakuja kwenye hii sababu. Kwa hivyo kuna wakati si eti kwamba ni Mungu amekataa maombi yako, lakini shetani ndiye anakataa maombi yako. Maandiko yanasema Danieli akaomba siku 21, lakini ile siku ya kwanza majibu yake yalikuwa ameachiwa, lakini mkuu wa anga ya Uajemi akawa amekamata majibu yake. Kumbe kuna eneo unaweza ukaenda ikawa kwa sababu ni maeneo ya waganga, kwa sababu ni maeneo ya wakuu wa anga, kwa sababu ni watu ambao wamemiliki zile biashara za kichawi kwa njia za kichawi, kama ni underwear, kama ni biashara yoyote ile, wao ndio wamemiliki. Ukashangaa kwamba wanakuzuia. Si eti kwamba hufai kumiliki hiyo hardware, si eti kwamba hufai kumiliki hiyo biashara, lakini wakuu wa anga wanaamua wakatae. Hapo ndio sasa unaamuanga na wewe upigane vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Vitu vya mbinguni, vitu katika ulimwengu wa kiroho, lazima wakati mwingine ulazimishe ndio uzipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe sana. Hii ilikuwa ni sehemu ya mwisho. Nataka nifike hapo kuhusiana na somo la Ambao nimekuwa nalo